بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu katika iman, tunaendelea na mfululizo wa rududi zetu kwa Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah, kunako maneno yake ya dhulma dhidi ya shekhe wetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na katika majlis iliyopita tulibainisha majibu yetu katika nukta tatu ambazo amezizungumza Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah. Na leo tutaingia katika nukta ya nne katika maneno yake Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah, aliposema kwamba Abu Muawiya alikhalifu msingi katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo ipo ndani ya kitabu, yani imo ndani ya Qur'an kusudia, na sunna na ijmaa ya salaf, hasa kwenye kadhia ya kumdifai mtu wa bid'a ambaye ni Muhammad al-Imam na kusimama naye. Hapa jawabu letu kwa Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah, tunamwambia kwamba kumdifai mtu ambaye maulama wametofautiana katika kadhia yake, yani mtu ambaye maulama wametofautiana katika kadhia yake baina wanamjeruhi na kumtetea, sio jambo la kubidaishwa mtu. Na mifano hiyo ipo mingi sana katika ilmu ya jarh wa ta'dil. Ilmu ya al-jarh wa ta'dil, unaweza ukakuta kwamba rawi mmoja baadhi ya maulama wamemjeruhi na wengine wamemdifai. Hawaambii wale ambao wamemdifai kuwa ni watu wa bid'a. Hawaambiwi kuwa ni watu wa bid'a kwa sababu hayo ni masala ya ijtihadia na wanawachuoni huwa wanajitahidi katika masala hayo. Na hapa tutampa mifano kama huo mfano ambao yeye ameutaja kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Mithalu dhalika niza'un wa shiqaqun ma waqa'a baina al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli rahmatullahi ta'ala alayhi. Mfano ni mzozo na khilafu ambayo ilipatikana baina al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli. Na al-Imam Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli huwa imam min a'immat al-muslimin. Kulipatikana nizaa wa shiqaq fi mas'alati al-lafz, wakamtuhumu al-Imam al-Bukhari kwamba yeye ana kauli ya al-lafdhiyya, wale ambao wanasema kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluq. والقصة ذكرها ابن حجر رحمه الله في هدي الساري مقدمة فتح الباري. Katika wanachuoni ambao walitaja hicho kisa pia ni al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hadi Sari Muqaddimat Fath al-Bari katika safha 490 akasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa mimma dhukira anna al-Imam al-Bukhari lamma qadima Naysabur ازدحم عليه الناس حتى امتلأت الدار والسطوح، فلما كان اليوم الثاني أو الثالث من يوم قدومه قام إليه رجل فسأله عن اللفظ بالقرآن فقال: أفعالنا مخلوقة وألفاظنا من أفعالنا، فوقع بين الناس اختلاف وصار هذا مفتاح شر.
Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na katika yale ambayo yametajwa kwamba al-Imam al-Bukhari pindi alipofika Naisabur, izdahama alayhi an-nas, watu walimzongea, hatta mtalaat ad-dar was-sutuh, mpaka nyumba zikawa ni zenye kujaa na mapaa. Wote wamekuja kwenye majlis al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Falamma kana al-yawm ath-thani au ath-thalith, anasema basi pindi ilipokuwa au zama ilipokuwa siku ya pili au ya tatu, min yawmi qudumihi, katika siku ya kufika kwake, qama ilayhi rajulun, alisimama mtu mmoja mbele ya al-Imam al-Bukhari, fasalahu 'an al-lafdh bil-Qur'an, akamuuliza kuhusiana na lafdhu bil-Qur'an, yani tamko kwa kusoma Qur'an. Je, lafdhu bil-Qur'an ni makhluq au sio makhluq? Faqala al-Imam al-Bukhari, akasema af'aluna makhluqa, matendo yetu ni yenye kuumbwa, wa alfadhuna min af'alina, na lafdhi zetu, yani matamko yetu ni katika matendo yetu. Fawaqa'a baina an-nas ikhtilaf, kwa maneno haya aliyosema al-Imam al-Bukhari pakapatikana baina ya watu ikhtilafu. Wasara hadha miftahu sharrin, na hili likawa jambo hili ndio ufunguo wa shari. Kwa maana baadhi ya wanawachuoni wakamtuhumu al-Imam al-Bukhari kuwa ni mwenye al-qawlu bil-lafdhiyya, mwenye kauli ya wale al-lafdhiyya, kwa maana wanaosema lafdhi bil-Qur'ani makhluq, wakaika lawazim katika maneno yake kwamba yanalazimisha hivyo na wala ya al-Imam al-Bukhari hakuwa anakusudia hivyo. Kwa hiyo katika wanawachuoni ambao waliomtahadharisha al-Imam al-Bukhari na wakasema kwamba yeye ni katika wale ahlul lafdh au al-lafdhiyya ni al-Imam Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli rahmatullahi ta'ala alayhi. Na haya ameyataja al-Imam al-Dhahabi, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Siyaru A'lami an-Nubala. Kwa hiyo anasema al-Imam al-Dhahabi katika Siyaru A'lami an-Nubala juzuu ya 12 kurasa wa 460, anasema falamma waqa'a baina ad-Dhuhli wa baina al-Bukhari ma waqa'a fi mas'alati al-lafzi nada alayhi wa mana'a an-nasu anhu inqata' anhu aktharu an-nas ghayra Muslim. Anasema zama ilipotokea baina ya ad-Dhuhli na baina al-Imam al-Bukhari ma waqa, yale ambayo yametokezea fi mas'alati al-lafzi, katika mas'ala ya lafdhiyya, wanada alayhi wa mana'a an-nasu anhu, akamtahadharisha al-Imam ad-Dhuhli, akamtahadharisha al-Imam al-Bukhari, wa mana'a an-nasa anhu, na akawazuia watu kwamba wasihudhurie kwa al-Imam al-Bukhari. Anasema al-Imam al-Dhahabi rahimahullah, inqata anhu aktharu an-nas ghayra Muslim, watu wengi wakamkata al-Imam al-Bukhari isipokuwa al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim wa baadhi ulamai an-Naisaburi hawakukubali jarh ya al-Imam Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli, hawakukubali jarh yake baadhi ya ulama an-Naisaburi, kadhalika na al-Imam Muslim. Kwa al-Imam Muslim hajakubali jarh ya al-Imam Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli kwa al-Imam al-Bukhari, na walikuwa wakimdifai Imam al-Bukhari Juu ya hiyo tuhma ambayo anatuhumiwa na Muhammad ibn Yahya ad-Duhli. Na wala hakuna aliyewahi kusema kwamba al-Imam Muslim ni mubtadi' na alikuwa akimtetea mtu wa bid'a ambaye ni al-Imam al-Bukhari. Si Muhammad ibn Yahya ad-Dhuhli mwenyewe aliyemtahadharisha al-Imam al-Bukhari, wala wale ambao walikuwa wakimuunga mkono katika hilo au katika jambo hilo wakimuunga mkono Muhammad ibn Yahya ad-Dhuhli. Kwa hili ndio kwanza tawasikia nyie hudathaul asnan sufahaul ahlam kwamba mtu ambaye maulama wamehtilafiana juu yake, kwa wewe ukiunga mkono kauli ya wale ambao wanamwadilisha ukaacha kuunga mkono kauli ya wale ambao wenye kujeruhi, na wewe unakuwa ni mtu wa bid'a. Haya ndiyo kwanza tuyasikia kwenu nyie hudathaul asnan sufahaul ahlam. Wala pia hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema kumdifai mtu ambaye maulama wametofautiana juu yake ni kukhalifu msingi katika misingi Ahlusunna wal Jamaa ambao umo ndani ya kitabu na sunna na ijma'i ya salaf. Haya ndiyo kwanza tunayasikia kwa Bwana Hassan Soloka. Wa sadaqa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi qawlihi idha takallama al-mar'u fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Na amesema kweli al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na nafikiri maneno haya yapo katika Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari, aliposema kwamba idha takallama al-mar'u fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakapozungumza mtu katika fani ambayo sio yake basi atakuja na maajabu. Na haya ndiyo maajabu ambayo tunayaona kwa Bwana Hassan Soloka, hadana Allahu wa iyyah. Nukta ya tano, Bwana Hassan Soloka akasema, lakini pia Abu Muawiya kwenye kadhia ya Muhammad bin Hadi, maulama wameitolea ufumbuzi pia kwamba Muhammad bin Hadi ni mtu ambaye hayuko sawa, njia yake sio njia ya sawa, kwa sababu amewabidiisha maulama wa sunna. Pigia mstari neno maulama wa sunna, mashekhe wa sunna, maduati wa sunna, na kusema kuwa yulhaquna bi ahli albid'a. Tayib, anasema kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala kwamba kadhia yake maulama wametolea ufumbuzi kwamba yeye hayuko sawa na njia yake sio njia ya sawa, kwa sababu amewabidiisha maulama wa sunna. Sasa tuje kwanza, hao maulama wa sunna anaowakusudia ni kina nani? Ni kina nani? Aliyowazungumza Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali ni bwana Abdullah ibn Salfiq ad-Dhuferi, na huyu si katika maulama. Unaweza kusema ni katika mashaikh, lakini si katika ulama. Mwingine aliyemzungumza ni Abdul Ilahi Rifai Al-Juhani, si katika maulama. Na mwingine ni Arafat Al-Muhammadi, naye pia si katika maulama. Na mwingine ni Abdul Wahid Al-Madkhali, naye pia si katika maulama. Na mwingine ni Fawaz ibn Ali Al-Madkhali, pia si katika maulama. Na mwingine ni Abu Ammar Ali Al-Hudhaifi, pia si katika maulama. Na mwingine Abbas Al-Jawna, huyu pia si katika maulama. Na mwingine ni Munir As-Saadi, si katika maulama. Na mwingine ni Hani ibn Breik, ambaye si katika maulama, bali ni rajulun khariji. Na mwingine ni Nazar Hashim Al-Abbas As-Sudani. Kwa hiyo hapa katika hawa ambao tumewataja hakuna hata mmoja kwamba ni katika maulama.
Sasa huyu bwana Hassan Soloka anakusudia kuwafanyia khiana masalafi kwa kuwapa watu tazkia ya kwamba hawa ni maulama na wala si katika maulama. Na ikiwa anajua kama hawa si katika ulama kisha awaambia watu kuwa ni maulama, basi huu ni msiba. In kunta tadri fatilka musiba wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam. Ikiwa unajua kwamba hawa si maulama kisha wauambia umma wa masalafi kuwa ni maulama, basi huu ni msiba ikiwa wajua. Wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam, na ikiwa hujui kwamba hawa uliwasema kuwa ni maulama si maulama, basi msiba utakuwa ni mkubwa zaidi. Ama katika kauli yake kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala amewazungumza watu hawa akasema haula yulhaquna bi ahli al-bid'ah, tunamwambia hii kweli ni hukumu ya tabdi', ni hukumu ya tabdi', lakini afahamu kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi ni alim min ulama ahli sunnah wal jamaa, na tulisema kwamba tukimkumbusha kwenye maneno ya al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi, alisema wayatakallamu al-alim fil alimi biijtihadihi, mwanachuoni anaweza akamzungumza mwanachuoni kwa jitihadi yake, au anaweza akamzungumza mtu yoyote kwa jitihadi yake, kwa maneno yake yahtamilu as-sawab wal khata. Kwa kuwa ni alim anaweza akazungumza akapatia, au akazungumza akakosea, au wao wanataka kukataa kwamba Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahu Allah Ta'ala kwamba ni alim min ulama ahli sunna, wakataa hilo, halafu sisi tuwatolee ushuhuda wa ahlul ilm ambao wamemshuhudia kwamba yeye ni alim min ulama ahli sunna. Na kwa kuwa ni alim min ulama ahli sunna wal jamaa, anayo malaka ya kujitahidi kama walivyokuwa nayo wanawachuoni wengine, kama alivyokuwa nayo Sheikh Rabi' au kama alivyokuwa nayo Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Na yeye vile vile anayo malaka ya kutoa hukumu juu ya watu. Sasa kwa nini yeye mwamnyima hiyo malaka na kuwapa wengine? Kwa kigezo gani? Kigezo gani ambacho mnatumia kwamba Sheikh Ubaidi yeye afaa kutoa hukumu, lakini Sheikh Muhammad bin Hadi haifai kutoa hukumu? Mnatumia kigezo gani? Swali jingine ambalo hili pia twalielekeza kwa Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah, tunamwambia kwa nini mmekubali tabdii ya Sheikh Ubaidi kwa Sheikh Muhammad al-Imam, na kwa nini mnakataa tabdii ya Sheikh Muhammad bin Hadi kwa haula as-saafiqa? Fi ayi kailin takilu baina dha wa dhak, unapima kwa kipimo gani baina ya kadhia hii na kadhia ile? Unapima kwa kipimo gani baina ya hukumu aliyoitoa Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali kwa hawa kikundi cha Saafiqa kwamba haulai yulhaquna bi ahli al-bid'a, mkakataa nyinyi, lakini mkakubali hukumu aliyoitoa Sheikh Ubaidi kwamba Muhammad al-Imam ni mubtadi' dal. Kwa nini mnatumia miiyari gani nyinyi? Halafu nyinyi tu peke yenu ndio mna haki ya kukataa jarhi ya mwanachuoni yoyote, si ndio? Wengine hawana haki. Mlipokataa jarhi ya Sheikh Muhammad bin Hadi, sisi hatukukupeni hukumu yoyote. Kwa nini sisi mwatupa hukumu ya ubid'a kwa sababu ya kukataa jarhi ya Sheikh Ubaidi?
Sijui masalafi mnanielewa eh? Kwa hiyo hawa watu ni ashabu hawa, ni watu ambao wanafata matamanio ya nafsi zao. Halafu tujalie Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahu Allah Ta'ala amekosea katika hilo, amekosea katika hilo, tujalie hivyo. Kwani alim salafi idha akhtaa naruddu khata'ahu wa nahfadh karamatahu, falimadha tataamaluna ma'ahu muamalata ahli albid'a? Huu ni usalafi gani ambao nyinyi mko nao? Alim salafi, mwana wa chuoni ambaye ni salafi, idha akhtaa, akikosea, naruddu khata'ahu, tunarudi lile kosa lake, wa nahfadh karamata, na tunahifadhi heshima yake. Tunasema kwamba huyu ni alim min ulamai sunna au min ulamai ahli sunna, lakini amekosea katika hili, na hili halimtoi kuwa yeye ni alim katika ulama ahli sunna. Sasa kwa nini nyinyi mnaamiliana na Sheikh Muhammad bin Hadi kwa muamala wa watu wa bid'a? Tujalie amekosea. Sasa huu sio usalafi, huu mnokuja nao ni usaafiqa ambao ameutaja Sheikh Muhammad bin Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala. Nukta nyingine ya sita, Bwana Hassan Soloka akaendelea kusema kwamba Sheikh Rabii na mashekhe wengine wakambidiisha Muhammad bin Hadi, na sisi twafahamu ya kwamba Abu Muawiya ameondoka akiwa na mawqif ya kumtetea Muhammad bin Hadi, amekufa akiwa na mawqif hiyo. Hapa tunamtaka Bwana Hassan Soloka kwa sababu hapa ameleta madai na Mtume alayhi salatu wassalam amesema albayinatu ala almudda'i, kwamba mwenye kuleta madai alete bayina. Sasa ameleta madai kuwa Sheikh Rabi' amembid'isha Sheikh Muhammad bin Hadi. Sheikh Rabi' na mashekhe wengine wamembid'isha Sheikh Muhammad bin Hadi. Sasa hili ndio kwanza tunalisikia kutoka kwake yeye. Kwa hiyo tunamuomba atuletee nafsi ya maneno ya Sheikh Rabi' yenye kuonesha tabdi' kwa Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali, na ikiwa atashindwa basi atakuwa amemzulia Sheikh Rabi', atakuwa amemzulia Sheikh Rabi'. Na hawa jamaa msistaajabu kuzua, msistaajabu kuzua, kwa sababu mara nyingi kwenye mambo yao huwa hawakusudii dini, huwa hawakusudii dini. Kwa hiyo wako tayari wao kufanya chochote kwa lengo la kutetea jambo lao la batil, kutetea jambo lao la batil. Bali hivi sasa wengi wao dini wameifanya kuwa ni dini. Baadhi yao wameifanya dini kuwa ni dini katika wao. Zamani walikuwa wakiwasema mahizbi, nyinyi mnakumbuka wakiwasema mahizbi kuhusiana na taasisi, sio? Lakini baadaye wakaja na kauli ya kwamba yajuzu taasisi kwa mlango wa dharura. Yaani kweli fatwa za ahlul ilm zipo katika nchi ambazo watu hawawezi kuendesha mambo ya dini isipokuwa lazima ipatikane taasisi za dini. Kwa mtu anaweza kuanzisha taasisi kwa mlango huo wa dharura. Sasa mlango wa dharura umekunjuliwa mpaka imekuwa sasa ni njia ya watu kutafuta pesa. Mara watu wakaanza uwakala wa kusafirisha mahujaji, na wakati mwanzo wanasema jambo hilo ni kutafuta shuhra na kutafuta pesa, kana kwamba wao pesa walikuwa hawazitaki. Mara wakaingia huko. Sasa hivi hizo taasisi ambazo unaambiwa zimefunguliwa kwa milango ya dharura Watu wanatafuta mali za wakfu kwa nguvu kubwa, wanatafuta mali za wakfu kwa nguvu kubwa. Na jambo kubwa la kusikitisha kwamba yale ambayo walikuwa wakiwasema mahizbi wakina Barahiani na wenziwe kwamba ni watu ambao wanatafuta pesa kwenye hayo mataasisi, kwenye mashule, wanajenga mashule na kadha, wanakula mali za Waislamu. Sasa leo wao na wao wameingia katika yale yale maradhi ambayo walikuwa wakiwatupia wenzao, yamekuja kwa wao. Sisi tufahamu kwamba wao wameuza nyumba ambayo imetolewa wakfu kwenye taasisi ya Ibn Taymiyyah Foundation, nyumba ya kina Al-Akhi Bwana ambayo ilikuwa pale barabara ya 16. Wamemuuzia bwana Nacharo, watu wakapiga hela. Sasa wanaona kwamba kama watu hawalifahamu hili jambo, kama watu hawalijui, yani wamejificha chini ya shina la mchicha. Sasa ukijificha kwenye mchicha utaonekana shekhe. Tena wamefanya hayo kwa khiana kubwa, wamefoji baadhi ya documents bali mpaka saini za watu wengine ambao hawapo mpaka duniani, sijui hata walizipata wapi. Nasallallahu salamata wal afia. Kisha wakadai kwamba wakfu ule umehamishwa barabara ya 12. Sasa wapi na wapi baina ya barabara 16 na 12 kule kwa wauza mipunga? Ni tofauti kabisa, shattan baina al-mashriq wal maghrib. Kwa hiyo ina maana kama umehamishwa kule pia na kuna hela, haiwezekani kuhamishwa wakfu ule katika sehemu ambayo ina thamani kupelekwa kwenye sehemu ambayo haina thamani alafu pasitoke hela. Msifanye watu kuwa ni wajinga. Msifanye watu kuwa ni wajinga. Haya basi, hiyo nyumba ambayo ipo huko 12 basi iendelee kuwa wakfu, akaa jamaa yao pia, wala halipi kodi kwenye hiyo nyumba. Sasa hii ni dini gani jamani? Huu ndio usalafi? Halafu wanatoa bayani mtwara mtwara, hazieleweki, zimefungwa fungwa, waambiwa watu kwamba ile nyumba ipo ndani ya wakfu, hivi na hivi na hivi, yani bayani wala hazieleweki, haijulikani kichwa wala miguu. Allahu musta'an. Sasa hawa watu wamekuwa ni watu wa dini, wamekuwa ni watu wa dini. Sasa hivi wanasema huko taasisi ya tafuta mali kwa nguvu, na karibuni mtasikia mizozo mingine huko, watu wagombana Moshi huko. Nasikia kuna nyumba ya wakfu taasisi ya Itaka. Kwa wamekuwa ni watu wa dini. Allahu musta'an. Sasa tofauti yenu nyinyi na wale maansari wa kina Barahiani mliokuwa mkiwasema vibaya kunako mambo hayo iko wapi? Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hawa jamaa jamani ni watu wa dini. Kwa hiyo msishangae hata kusema uongo kwa ajili ya kutetea jambo la batil. Nafikiri kwa kiasi hichi biqadri kifaya kwa leo kitakuwa kinatosheleza. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na nukta nyingine tutakuja kuzieleza katika majlis nyingine inayofuata. Wallahu waliyut tawfiq.